Katika ulimwengu wa roho kwa siku za mwisho. Kitabu chetu cha somo ni Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 7. Neno la Mungu linasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Tunajifunza somo la maombi kwa sababu tuko siku za mwisho. Siku za mwisho kwa sababu tunaona dalili mbalimbali kama tunavyoona vita huku na kule, ni dalili hasa ya kwamba Yesu amekaribia kurudi.
Ndiyo.
Na kwa kuwa Yesu amekaribia kurudi, sisi kama kanisa la Mungu duniani tunapaswa kudumu kwenye maombi ili Mungu aweze kutuandaa na kutufanya mabibi harusi tayari kwa unyakuo.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunapozungumza habari ya maombi, tuna maana ya kwamba maombi ni mawasiliano baina ya pande mbili. Upande wa kwanza ni kanisa, watu ambao wamemwamini na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Upande wa pili ni Mungu mwenyewe. Maana tunapomuomba sisi kama kanisa, lazima tupokee majibu upande wa pili kwa Mungu. Tunapoomba kwa Mungu, maombi yanapoenda kwa Mungu, yaani Mungu analeta mawasiliano baina ya mwanadamu ya kwamba sasa wakati wake wa kuja kulichukua kanisa umefika. Kwa hiyo lengo la somo hili ni kuimarisha mawasiliano yako na Mungu katika maombi. Maombi ni muhimu sana, yaambatane na imani. Imani ikikosekana kwenye maombi, maombi yoyote yale yasipokuwa na imani ni sawa na bure. Maombi ya imani ni yale yasiyokuwa na shaka yoyote ndani yake. Sio shaka tu, bali shaka ya aina yoyote.
Ndio.
Maana ukiomba kwa shaka kamwe hautapokea kwa Mungu. Soma kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani pekee ndiyo inayotuonyesha dalili za kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tukumbuke kwamba maana ya uhakika ni kutokuwa na mashaka au wasiwasi wa aina yoyote ile, na uhakika unaokuthibitisha ya kwamba kile unacho au kutarajia ni lazima kipo na kinakuja kwenye maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ukiwa na mashaka katika maombi, tambua moja kwa moja ya kuwa hauna imani katika Mungu.
Amen.
Mashaka yanakuondolea msingi imara na madhubuti ya kwamba Mungu ndani yako hayumo. Kwa sisi kama kanisa la Mungu, sisi kama tulioitwa na Mungu, imani ndiyo msingi imara wa wokovu wetu. Na kama hauna imani, unategemea kupokea majibu kutoka kwa Bwana, maana Bwana huwajibu wale wanaomwamini katika maombi yao.
Amen.
Kwa hiyo ushauri wa Mungu hapa, sisi kama kanisa, sisi kama waumini tuliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, inatubidi na kutulazimisha sote tuwe na imani, imani kwa Mungu.
Amen.
Wakristo wengi wanaweka imani kwa madhehebu yao.
Amen.
Haitakusaidia ukiweka imani kwenye dhehebu lako. Wengine wanaweka imani kwa wachungaji na maaskofu wao. Haitokusaidia kwa sababu wachungaji na maaskofu huwa wanageuka, wanakengeuka, lakini Mungu aliyetuokoa kamwe kamwe hawezi kugeuka, kamwe kamwe hawezi kubadilika.
Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo ushauri wa Roho Mtakatifu, wote tujenge imani kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Yesu Kristo pekee hawezi kubadilika na kukuacha.
Yego.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tumeona, na kama hauna imani usitegemee kamwe kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Ndio maana ni kanuni ya Mungu mwenyewe. Mungu anafanya kazi yake kwa kanuni, na kama unataka kuishi maisha anayotaka Mungu, lazima ukubaliane na kanuni hii kujenga imani kwake.
Amen. Amen.
Uombapo usiombe kwa mashaka. Mashaka ni kama wimbi kwenye maisha ya Mkristo. Ukiangalia vita inayoendelea kule Ukraine, ukaangalia na vita ambayo imetimiza siku 7 kule Israeli, hivi vyote vinatuonyesha ni dalili ya siku za mwisho. Ukiangalia vita zinazoendelea kule DRC Congo na nchi zingine za Afrika, ni kimulimuli, ni ishara ya kwamba Yesu yuko mlangoni tayari.
Amen.
Sisi kanisa tunapaswa tukae kwenye maombi, tumwambie Mungu atuoshe na kututakasa ili tuwe watakatifu na tuwe tayari kwa ajili ya unyakuo parapanda itakapolia.
Amen.
Tukumbuke ndugu zanguni kwamba maombi pekee ndiyo yanayokupa wewe na mimi kuwa na nguvu ya kiroho.
Amen.
Bila kuwa mwombaji hatuwezi kupata nguvu ya kusoma neno la Mungu. Bila kuwa mwombaji hatuwezi kupata nguvu ya kusaidiana sisi kwa sisi.
Amen.
Maombi pekee ndiyo yanayotuandaa na kutufanya wamoja katika Kristo Yesu. Mfano mzuri ni huu kwenye kanisa letu hili kwa njia ya mtandao, nchi karibuni zote tuko hewani. Naona tuko hewani saa hii ni kwa sababu ya nguvu ya
Yacecetse.
Ego, mutuze aragaruka, mutuze kugira ngo tureke kuvugira muri audio. Bishop, unatusikiliza?
na kama unataka kuishi maisha anayotaka lazima ukubaliane na kanuni hizo.
Amen.
Uombapo usiombe kwa mashaka, maana mashaka ni kama mawimbi. Na sifa ya wimbi ni kufuata mwelekeo au upepo unakoelekea. Hivyo kama upepo ukivuma kutoka kaskazini kwenda mashariki, wimbi hufuata huko huko. Na kama upepo ukigeuza kutoka kaskazini kwenda kusini, wimbi nalo hufuata Ndivyo alivyo Mkristo mwenye mashaka moyoni mwake. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunapaswa kuwa na imani iliyojengwa katika neno la Mungu.
Amen.
Neno la Mungu pekee ndio lijenge imani yetu. Tusijenge imani kwa misingi ya madhehebu na makanisa yetu. Yakikengeuka, yakiyumba tu madhehebu yetu, imani yetu itayumba.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu wa tabia kama hizi katika maombi asidhani ya kuwa atapokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Mawimbi yenye imani pasipo mashaka ni kama kutembea huku ukienda sehemu unayoifahamu. Maombi yenye imani pasipo mashaka ni kama mtu kutembea huku unajua unaelekea wapi. Sisi sote tukiomba kwa imani, tukaomba kwa imani, tunaamini, tunadhibitika ya kwamba tunamfahamu Mungu, ya kwamba tunafahamu njia, ya kwamba tunafahamu tunakoenda.
Ndiyo.
Imani peke yake ndiyo inakudhibitisha wewe Mkristo ya kwamba unasafiri safari ambayo una uhakika nayo, ya kwamba unakwenda mbinguni na Mwokozi Yesu yuko mlangoni tayari kuja kutuchukua.
Amen.
Kwa ndugu zanguni, imani peke yake ya kwamba wewe Kristo unayo safari ya kwenda mbinguni. Kwa mfano, mtu anayetembea kwenda kwao anapopafahamu anakuwa na uhakika hawezi kupotea hata siku moja. Unaona, wewe Mkristo unafahamu unaenda mbinguni.
Ndiyo.
Mbinguni ndiyo makao ya kwetu. Huwezi kupotea kwenda mbinguni. Huwezi ukawa mtenda dhambi unapokuwa njiani. Huwezi kuwa mlevi unapokuwa njiani. Huwezi kabisa kumfanyia mambo yasiyofaa Mungu, kwa sababu unajua mimi naenda nyumbani, na wanaoenda nyumbani hawatendi dhambi.
Ndiyo.
Wanaoenda nyumbani ni wale wanaodumu kwenye sala na dua na maombi. Kwa hiyo Mkristo anayeenda mbinguni anadumu kwenye imani. Ana vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Huyo ndiye Mkristo anayesafiri kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen, amen, amen.
Ndivyo yalivyo na maombi yasiyo na shaka, kwa kuwa kumfanya Mkristo atembee huku akitegemea kupokea kile alichokiomba kwa Bwana. Ndugu zanguni, imani za siku za mwisho zina mambo mengi sana, zina mchanganyiko wa mambo mengi.
Ndiyo.
Sijui huko kwenu Ulaya, lakini kwetu Afrika yamechanganyikana.
Ndiyo.
Watu tunasema imani kwamba imani, maombi na sala na dua, huku tukikimbiwa, tunakimbizwa na mambo ya maendeleo.
Hata Ulaya.
Sisi sote tujenge imani kwa Yesu. Yesu peke yake hawezi kukengeuka.
Ndiyo.
Na maombi yetu ili yawe na nguvu lazima yaambatane na neno la Mungu.
Amen.
Isiambatane maombi yetu na vitu. Vitu vinatuhamisha kumwamini Mungu. Leo Afrika huku wanatembea wakina mama kwenye mapochi, hamna Biblia. Unakuta kwenye pochi wameweka chupa za mafuta, wameweka bahasha za udongo, wameweka maandazi. Afrika tunaenda sasa sijui ni wapi, lakini kupitia kanisa hili la mtandao ninaamini litaturudisha kwenye msingi imara Wa kwamba sisi sote tujenge imani kwa Yesu Kristo kupitia neno lake.
Amen.
Amen.
Unaona,
Amen.
Amen.
unapotakiwa kuomba kwa imani pasipo mashaka, maana yake mashaka yatatufanya tupotee. Mimi sijui ni Wakristo wangapi ambao huandika maombi yao huku hayo maombi yakielekea vema kwa Mungu kwa yale yanayojibiwa ama yasiyojibiwa.
Ndio.
Ila ninachokifahamu ni kwamba wengi huwa wanaomba juu juu tu, huku wakidhani ya kuwa Mungu ameshawajibu. Kumbe hapana, bado wanaishia pasipo kuona matokeo ya kile wanachokiombea, na hii inatokana na kutokuamini kwao.
Mm.
Nina maana hii ndugu, huku kwetu Afrika watu sasa hivi maombi lazima wayaambatanishe na mafuta, maombi
Mm.
Ndio.
lazima waambatanishe na udongo, maombi lazima waambatanishe na maandazi na keki. Sijui kwenu huko Ulaya, lakini ni washauri jambo moja, kwamba maombi yetu ya imani kwa siku za mwisho tuyaambatanishe na neno la Mungu.
Amen.
Ninashukuru ndugu ambao asubuhi ya leo waliotufungulia ibada kwa maombi, japokuwa sifahamu lugha ambayo mlikuwa mnaomba, lakini Roho Mtakatifu alikuwa ananiainisha na kunifafanulia kila aliyekuwa naomba asubuhi ya leo. Alikuwa lazima, nilikuwa namsikia anasimama kwenye neno la Mungu, anataja kitabu fulani hivi, kitabu fulani hivi.
Amen.
Nilibarikiwa sana. Kwa nikajua
Amen. Amen.
wenzetu Ulaya mmesimama kwenye neno kweli.
Amen.
Hebu tuombeeni Afrika. Leo Afrika kanisa linaondoka kwenye neno, linaenda kwenye vitu. Maombi yetu yanaenda kwenye vitu. Tunategemea mafuta, tunategemea maji, tunategemea sasa hivi maandazi na keki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu ambao leo asubuhi mmetufungulia ibada yetu kwa maombi. Niseme Mungu awabariki sana sana.
Amen.
Tuendelee hivyo, tuendelee hivyo kuomba kwa neno. Neno pekee ndio linalojenga imani ndani yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Nasema kwa sababu moja, kutokuwa na imani kwenye maombi kwa siku za mwisho, tutakwenda kuangamia, kwa sababu kama wangeomba kwa imani ni lazima wangepokea kutoka kwa Bwana. Kumbuka, si kuomba tu kwa ajili ya mapepo na wachawi, bali Biblia katika Yakobo inatueleza ya kuwa hata ukipungukiwa na hekima, napo unapatiwa kwenda kwa Mungu, unatakiwa kwenda kwa Mungu ili akupatie hekima. Utaendaje kwa Mungu? Utaenda kwa njia ya maombi. Tunapoona, fikiria, hebu fikiria vita inayoendelea kule Israeli. Unaona, ni jambo la kupungukiwa hekima tu. Unaona, angalia vita inayoendelea kule Kongo. Unakuta kuna watu wamepungukiwa hekima tu.
Ndio.
Lakini sisi sasa, kama kitabu cha Yakobo kinavyotuelekeza kwamba tukipungukiwa hekima tuende kwa Mungu tuombe ili tupatiwe hekima. Kwa hiyo sisi kama kanisa tuwaombee ndugu zetu na viongozi wetu wa serikali huko Israeli, huko Ukraini, huko
Mchungaji hatukusikie, network imeyayuka kidogo.
Tumurindire dutuje nta kibazo.
Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Mtandao kwangu unasumbua.
Ndio.
Naomba tuendelee. Naomba tuendelee. Naona kiongozi wangu anasema hanisikii.
Ndio. Kuna kusikia kwa sasa.
Huko mnanisikia kwa sasa?
Kuna kusikia. Ndio, endelea.
Ukiona umnisikii labda mtandao unaleta shida.
Ndio, endelea.
Niendelee sasa.
Ndio.
Kitu kingine ninachokushirikisha ni kuhusu kuishi kikamilifu katika maisha ya wokovu.
Mm.
Maana kuna nguvu ya kipekee sana inayochochea maombi ya imani inayotoka katika Roho Mtakatifu, ambaye huwa ndani ya wale wote wanaoishi maisha ya kumtegemea Mungu pasipo kufuata tamaa za mwili.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Maisha ya wokovu yana nguvu ya pekee kwa muombaji.
Mm.
Kwa hiyo jambo la msingi ni kutunza ushuhuda wa maisha yako.
Ndio.
Maisha yako ya kila siku yasiwe na mchanganyiko wa dhambi. Na ndio hapo kabla sijatoka kwenye mtandao nilisema
Mm.
Ndio.
kwamba ili kukomesha vita vinavyoendelea kule DRC Congo, Ukraine pamoja na Israeli, sisi lazima tuombe kwa imani, kuwaombea viongozi wa nchi na viongozi wanaoendesha harakati ya mapambano.
Mm.
Ndio.
Tukiwaombea kwa imani, Mungu ataweka hekima ndani yao.
Mm.
Hiyo hekima elekeza kwamba kuua watu sio haki. Hekima italeta wokovu ndani yao. Hekima ikileta wokovu ndani yao, wataacha vita, na ndugu zetu Kongo, Ukraine na huko Israeli watakuwa salama.
Mm.
Hivyo basi, unapoishi maisha matakatifu, Roho Mtakatifu atakusukuma kuomba kwa mzigo na kwa imani katika maombi yako yote, haswa yaliyo mapenzi ya Mungu kwako. Na ndio maana nikatoa mfano kwa ndugu zetu ambao wametuombea leo asubuhi kutufungulia ibada. Nikasema sisikii hiyo lugha, lakini Roho Mtakatifu alikuwa ananionyesha na kunithibitishia. Nilikuwa naona wanavyoomba kwa kumimina mioyo yao. Hii lazima Mungu wetu asikie. Hii lazima Mungu wetu ajibu maombi.
Amen.
Mm.
Hebu tuangalie funguo tatu Yesu alizotupa kuhusu maombi yenye majibu kwa siku za mwisho.
Mm.
Naona pia kuna funguo tatu au mambo matatu ambayo Yesu ameyatoa ili kupata majibu yetu katika maombi, unaona, tunayoyaomba kila siku.
Mm.
Mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, ustahimilivu. Ustahimilivu.
Ndio.
Funguo ya kwanza ya kujibiwa maombi ni ustahimilivu. Kwa lugha yetu, kwa Kiswahili cha Tanzania tunasema kung'ang'ania.
Ndio.
Unaona? Kung'ang'ania. Ustahimilivu ni kung'ang'ania jambo. Tukiamua sote kuiombea nchi ya Kongo kuliko na vita, tung'ang'anie usiku na mchana. Unaona? Mungu anatutakia sisi kushikilia ipasavyo ahadi zake katika maombi. Maombi yetu yote yajengwe kwenye ahadi zake yeye. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 10, Biblia inasema, kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Mm. Mm.
Amen.
Sasa maana yake nini? Omba na uendelee kuomba na kuomba na kuomba, utapewa.
Mm.
Mm.
Tafuta, tafuta na endelea kutafuta, utapata.
Mm.
Mm.
Bisha hodi, ubishe hodi na uendelee kubisha mlango na utafunguliwa.
Amen.
Tukimwomba Mungu ameahidi kutupa, lakini inabidi tusubirie wakati sahihi wa Mungu. Maandiko yanasema yeye hawahi wala hachelewi.
Mm.
Kwamba sisi kama kanisa tuendelee kuombea ndugu zetu wa Kongo, tuendelee kuombea ndugu zetu wa Israeli, tuendelee kuombea ndugu zetu wa Ukraini bila kukata tamaa.
Mm.
Hata tukiona makombola yanafyatuliwa ya usiku na mchana, sisi kama waombaji wa siku za mwisho tusikate tamaa, tuendelee na kuendelea na kuendelea kuomba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah. Amen.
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 Funguo ya pili ni makusudio. Hatua ya kwanza, tuking'ang'ania kuomba na kuomba, lazima tuwe na makusudio tu. Haya maombi yetu makusudi yake ni nini? Biblia inasema sababu kubwa ya sisi kupokea vipawa vya Mungu ni kwa sababu hatujaomba sawa sawa.
Mm.
Ukisoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 2 unasema hivi: mwatamani wala hamna kitu,
Mm.
mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Ndio. Mm.
Ukisoma tena Zaburi sura 37 mstari wa 4 na wa 5 unasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako.
Mm.
Umkabidhi Bwana njia yako pia, umtumaini naye atafanya.
Mm.
Unaona hapa Biblia inatuelekeza lazima tuwe na makusudi kwenye maombi yetu. Tunapoombea Kongo, DRC Kongo, makusudi yetu kwenye maombi ni nini?
Mm.
Ili tuweze kupokea lazima tuwe na maombi ya makusudio, kwamba makusudi Kongo iwe na amani, makusudi yetu Kongo wasiuane, damu zisimwagike.
Mm.
Mungu ameibariki Kongo ili wana Kongo waishi maisha ya utajiri, sio maisha ya kukimbia. Unaona, Mungu tunapoomba kwa kusudio Kongo iwe na amani, maana yake nini?
Mm. Mm.
Amani itatokea. Nguvu ya maombi tunaomba sisi itawakamata wale wanaoendesha vita. Unaona, ikiwakamata itawapa hekima, hekima itawaelekeza, iwaambie hawa mnaowapiga na kuwaua ni ndugu zenu, ni wakongomani wenzenu.
Mm.
Unaona, nguvu ya Mungu pekee itawakamata, nao watakuwa huru na amani ya Kristo itaamua mioyoni mwao, na ndipo tutakapoona maajabu makubwa tunapoona vita vinatoweka.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa nini tutaona maajabu? Kwa nini? Ni kwa sababu moja tu. Tukumbuke ya kwamba unapochukua muda kuwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu,
Mm. Mm.
Mm.
sisi hili kanisa la mtandao tukiomba kwa makusudio, unaona, tukiomba kwa makusudio kunatokea nini?
Mm.
Tutamuona Mungu, tutamuona Mungu akitenda mambo makubwa kwenye taifa lake.
Mm.
Amen.
Unaona, tuangalie funguo ya tatu na ya mwisho kwa siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Nasema ni mahusiano na Baba wa mbinguni.
Mm.
Mm.
Unaona, moja ni ustahimilivu. Kwenye maombi ya siku za mwisho tujenge moja, kung'ang'ania. Mbili, tumeona maombi yetu yawe na makusudio, yawe na malengo.
Mm.
Okay.
Funguo ya tatu, mahusiano na Baba yetu wa mbinguni.
Mm. Mm.
Mm.
Kitu cha muhimu sana kwenye maombi yenye majibu ni mahusiano mazuri na Baba wa mbinguni.
Mm. Amen.
Mm.
Watu wawili kwenye Biblia ambao wanasifiwa au wanaonekana kuwa na imani kubwa ni Musa na Ibrahimu. Unaona?
Ndio.
Musa na Ibrahimu walikuwa na mahusiano mazuri na Baba yetu wa mbinguni. Lakini wawili hawa walifanikisha njia yao kwa sababu walikuwa na mahusiano ya kipekee na Mungu.
Amen.
Isoma Yakobo sura ya 2 mstari wa 23. Maandiko yanasema hivi: maandiko yale yakatimizwa yaliyonena, Ibrahim alimwamini Mungu akahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Amen.
Ukisoma na Kutoka ile 33, kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 11, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kwa vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Amen.
Kisha akageuka, naona akarejea hata malangoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Unaona, watu hawa walifanya maajabu ulimwenguni. Kwa nini walifanya maajabu ulimwenguni? Mahusiano yao na Mungu yalikuwa mazuri. Kwa hiyo ili na sisi tufanye maajabu ulimwenguni katika dunia ya leo, niombe tujenge mahusiano mazuri na Baba yetu wa mbinguni.
Amen.
Unaona, mahusiano yetu mazuri na Baba wa mbinguni ni kuishi maisha matakatifu. Hiyo ndo hatua ya kwanza, kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumcha Mungu, maisha yenye ibada, maisha yenye kuthaminiana, maisha yenye kushirikiana, maisha yaliyojaa upendo, maisha yaliyojaa naona utu na uthamani dhidi ya mtu mwingine na mtu mwingine. Maisha namna hii ndiyo maisha yanayoweza kusababisha kuleta maajabu duniani. Kwa nini walifanya maajabu ndugu zetu akina Musa, unaona, na Ibrahimu? Kumbuka, inachukua muda kuwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu. Unaanza kwa kumuhusisha Mungu kwenye mambo maisha yako ya kila siku. Unaona, lazima Mkristo utenge muda kwa ajili ya kusoma neno la Mungu.
Ndio.
Wenzetu walitenga muda wa kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo Mungu mwenyewe. Dunia haikuumbwa bila neno. Kwa hiyo tutenge muda kusoma neno la Mungu. Unaona, unasoma neno la Mungu, unalitafakari neno la Mungu, unaliwaza lile neno la Mungu. Sasa unapolisoma lile neno la Mungu na kuliwaza lile neno la Mungu, linakutengeneza, linakufinyanga, linakufanya kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu. Unapoliwaza lile neno, linakufinyanga, linakufanya kuwa rafiki wa Mungu. Kwa hiyo unapolisoma neno la Mungu, lazima udumu kwenye maombi. Neno la Mungu likupeleke kwenye maombi. Anza kuombea rafiki zako, omba, anza kuombea, naona, ndugu zako, jamaa zako, watu wako wa karibu. Kadri unavyoombea rafiki zako na ndugu zako, pia kumbuka kumshukuru Mungu kwa yale ambayo anajibu kila siku. Unaombea jambo fulani, unaona jambo limetokea, tenga muda kumshukuru Mungu kwa sababu amejibu kile ambacho umeomba. Tunapoendelea kuombea Kongo, unaona, tunapoona DRC Kongo vita vinaanza kupungua nguvu, tunatenga muda wa kumshukuru Mungu. Katika kumshukuru Mungu inatokea nguvu ya kipekee ya kumaliza vita pale DRC Kongo, Israeli na kwingine. Naomba napoenda kufika mwisho, niombe ndugu zanguni, watumishi wa Mungu, marafiki zangu, kwamba maombi yana nguvu kubwa katika ulimwengu wa kiroho kwa siku za mwisho.
Amen. Amen.
Amen.
Mm.
Ndugu zanguni, tusichoke kuombeana.
Mm.
Ninyi mlioko Ulaya tuombeeni Afrika, na sisi tuko Afrika tuombee mlioko Ulaya. Maombi pekee pekee ndiyo yatakayotufanya tumlaki Yesu mawinguni.
Amen.
Maombi, tunapoendelea kuomba, tujikague, tujichunguze, mahusiano yetu na Mungu yakoje. Kama unaona mahusiano yako na Mungu hayako vizuri, amua kutengeneza,
Mm.
Ndio.
amua kuacha njia ovu, turudi kwenye njia takatifu. Niwaombe, tuombeeni sana Afrika mlioko Ulaya.
Mm.
Naona imani zetu zinakwenda vingine, tunaacha kuweka tumaini kwa Mungu, tunaweka tumaini kwa vitu.
Ndio.
Vitu ndio vimekuwa badala ya Yesu, vitu vimekuwa badala ya neno la Mungu. Tudumu kwenye sala, kwenye dua na maombi, tutamwona Mungu akituimarisha kwa siku za mwisho, na parapanda ikilia tutamlaki Yesu mawinguni.
Amen.
Mm.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Baada ya neno hili kwa ufupi, niombe nimshukuru Mungu, baadaye nitarudisha kipindi kwa kiongozi wetu.
Mm.
Niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru na kulitukuza jina lako takatifu.
Mm.
Asante kwa ajili ya asubuhi hii ya tarehe 15 ambayo umenipa kibali kuzungumza na watumishi wako na watumishi wako wanaoishi mabara mbalimbali hapa duniani.
Mm.
Bwana Yesu, umenipa kibali kwa siku ya leo ya kwanza kuzungumza nao kwa habari ya maombi, nguvu iliyomo ndani ya maombi katika ulimwengu wa roho. Unajua Baba, tunaishi katika ulimwengu wa roho. Maisha yetu yanaharibiwa na shetani katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Lakini sisi sote Baba, ukituwezesha tukawa waombaji katika ulimwengu wa roho, tutapata nguvu ambazo hiyo nguvu itatufanya tuishi maisha ya kukungoja wewe kwa matumaini na imani ya kwamba iko siku utakuja kututwaa na tutakaa na wewe mbinguni.
Mm. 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 Mm.
Asante kwa ajili ya viongozi wetu, asante kwa ajili ya wapendwa walionisikiliza asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, nikiomba na kuamini katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, niseme wote amen.
Amen.